Na mtazamaji, tukiingia michezoni ni kwamba mabingwa wa mchezo wa kikapu nchini Nairobi City Thunder walinyakua nafasi ya kwanza katika michuano ya kufuzu ligi ya mabingwa barani Afrika ya kanda ya Afrika Mashariki baada ya kuandikisha ushindi wa alama 99-86 dhidi ya Kriol Stars wa Cape Verde usiku wa Jumanne ugani Kasarani. Wenyeji hawa sasa wanaibuka kama timu ya kwanza hapa nchini kuwahi kufuzu katika michuano hii ya ligi ya BAL ambayo inatarajiwa kuandaliwa mwakani. Kikosi hiki cha Brad IBS sasa kinarejea kushiriki kwenye michuano ya ligi kuu ya Kenya wakiwa na matumaini ya kutetea taji lao. Hayo yakijiri, timu ya City Oilers kutoka Uganda walikosa kutinga nafasi katika michuano hii ya BAL kwa mara ya kwanza baada ya kubanduliwa na Urunani kutoka Burundi alama 77-75 katika michuano ya kuwania nafasi ya tatu.
As you very well know, in the recent past, there have been efforts to grow basketball again and to invest in basketball. And we want to appreciate NBA for coming big to work together and partner with our teams here in Kenya to establish this competition and the prospects that is there for our young people.
We can't say we are going to participate, we are going to win. Thunder fans are spoiled. They like winning, so for us going out there, we are going to win.
We went undefeated this time, and last time we only lost one game, so being 9-1 is a good place to be.
I feel good. I feel good. We got the job done officially. We went 5-0. We're going to the BAL. That's all I could ask for.
This is amazing. We're so delighted. We're so happy. We're so excited for the team. The team performed so well. Our players really came out for us and performed amazing. And our fans all came out here to be with us today. It means so much. I can't even explain.